Ear open.
Masikio yako yafunguliwe katika jina la Yesu.
Jesus. Poor vision go.
Kutokuona vizuri kuondoke.
Poor hearing go.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Abdallah Said Zanda, natokea Mtoni Mtongani, Dar es Salaam. Leo nimekuja Christ Mandate, tatizo la masikio na macho, lakini pia nilikuwa kuna kitu kinaniuma kwenye moyo. Nimeombewa na mchungaji, hichi kitu kinachouma kwenye moyo kimekata, hakipo tena, na masikio yamezibuka.
Take him up.
Mnyanywe juu katika jina la Yesu.
Jesus name. Free.
Huru.
Stand up.
Simama.
Unaitwa nani?
Abdallah Said Zanda.
Abdallah Said Zanda.
Unasikia vizuri sana.
Can you hear clearly?
Nasikia vizuri
I can hear clearly.
Vizuri.
vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
I can hear clearly.
Ni mara kwanza kuja hapa.
Is it your first time here?
Masikio yameanza ndani ya mwaka 2019 baada ya kuingia chuoni semesta ya pili, ndo nikaanza kidogo kidogo na kuwa sisikii. Mtu ananiongelesha ananiambia hapo anakuongelesha uitiki. Nikaanza kidogo, nikaenda hospitali nikaekwa vipimo, naambiwa masikio yapo kawaida, nikapewa dawa tu za kawaida natulia. Vipimo vya wanaweka vifaa vyao masikioni, wanaambia masikio yako yapo kawaida, hayana hitilafu yoyote. Kwa hiyo chukua dawa tu hii utatumia ndani ya siku 3, utaangalia hali itakavyokuwa. Baada ya hapo, kwa tatizo la macho sasa. Tatizo la macho nalo limenianzia kipindi nipo chuoni, limeanza kama masiala masiala. Mwalimu anaandika darasani, sioni, mpaka nisogee mbele ya ubao, nikawa nachukulia kawaida. Tatizo linavyozidi nikaenda hospitali. Nilipoenda hospitali, daktari amenipima, akaniambia macho yako hayana shida yoyote, ila mishipa inaonekana kama haiko sawa. Akanipa dawa za vitamins, akaniambia nitumie tu hizo dawa. Siku zinavyozidi kwenda sasa na dawa nakula, nazidi kuona ukungu, nikawa naona giza usoni, yani sioni mbele vizuri, naona ukungu ukungu fulani.
Ehe.
Your sight has been restored.
Kuona kwako kumefunguliwa katika jina la Yesu.
Jesus' name. The man standing there, what is he wearing?
Sema naona mtu asimama,
Amevaa nini?
Amevaa nini?
What is he wearing?
kavaa suti, suruali nyeusi, koti nyeupe,
Suti ya nini? Rangi gani? Koti rangi gani?
What is the color of the coat?
koti rangi nyeupe.
Rangi nyeupe.
A white coat.
Ehe.
Changamoto ambazo nimekuwa nazipitia ni nyingi kwa kweli. Mojawapo kama kuonekana na dharau, pili kudharaulika na baadhi ya watu. Wengine unaona unapoteza muda, usikii, uone, unakuja kusoma ili weje. Kwa vitu kama hivyo nimekumbana navyo. Pengine sometime mwalimu anafundisha pale, anaweza kauliza swali nikamjibu, lakini kipindi namjibu akiendelea kuongea na kuwa natoka kwenye mada. Sasa kinachonitoa kwenye mada sikielewi ni kitu gani.
My
Eh?
Kakaangu.
brother, my brother.
So you know he has poor hearing and poor vision.
Unajua kwamba haoni vizuri na wala hasikii vizuri?
Ndiyo.
Yes.
Kilichotokea upande wangu mimi ni miujiza tu ya Mungu kwa mtumishi wake, kwa sababu kitu ambacho kwa sasa hivi naweza nikakielezea zaidi ni moyo wangu nilipokuwa nausikia. Kwa nasikia maumivu kwa mbali, sasa hivi amekata ghafla.
So it's your first time too?
Na wewe ni mara yako ya kwanza?
Hapana, leo ni mara ya pili.
So you brought your brother.
It's my second time.
Nilikuja Jumapili, nilimwandikia mgonjwa.
Kwa hiyo umemleta kakako?
Sasa nikaenda nikamwambia unahitajika uende kanisani ili ukapate uponyaji.
I came last Sunday and I registered myself on behalf of him, but I was told to bring him this Sunday.
Na leo amekuja.
Now he is healed.
Sasa ameponywa.
Free.
Ushauri wangu kwa watu ambao hawajafika hapa katika kanisa la Christ Mandate waje, kwa sababu kuna mchungaji Malachi atawaombea na Mungu atawaponya. Na kwa wale ambao wanafikiria ni masiala, sio masiala, ni kweli kabisa, kwa sababu jinsi ninavyojisikia mimi mwili wangu na sasa hivi naona tofauti kabisa. Naomba waje waonane na mchungaji, atawasaidia.